Hawa wafanyabiashara wadogo wadogo uga wakiona makampuni kama makubwa haya wanakuwa kama wanaogopa fulani hivi. Kwenu nyinyi hapa unawaambia nini ama hao wajasiriamali wadogo wadogo ili kujifunza jinsi ya kufanya hizi packaging kwenye biashara zao, na pia mna somo gani la kuambia wafanyabiashara wadogo wadogo kuhusiana na hizi packaging?
Kwa kifupi sisi tunawaambia wasiogope, waje. Tunao wafanyabiashara wadogo wengi na tunayo sera ya kuwasaidia wajasiriamali kwa sababu wao ni wafanyabiashara wadogo wa leo na baadaye wao watakuwa wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo tusingependa kwamba kuwasema kwamba wao kwa sababu wadogo wasije. Kwanza watajifunza kutokana na product zao wanahitaji packaging za aina gani. Lakini pili watajua kwamba kutokana na aina packaging hiyo wanapata wapi na kwa kiwango gani na kwa thamani ipi. Kwa sababu kama unavyojua elimu ni muhimu na information is the power. Na tunao wajasiriamali ambao tumeshaanza nao na wanafanya vizuri kwa sasa hivi.
Tukiwa na labda hivi ana logo yake ambaye anataka kufanya hiyo nani packaging, inakuwa vipi? Mnamtengenezea logo akiwa na logo yake pia mnaweza mkamfanyia?
Akiwa na logo yake sawa kama anaiamini, lakini kama anataka tumtengenezee sisi tutamtengenezea. Tunao wataalamu wa kudesign, watamdesignia kitu kizuri na yeye mwenyewe atapenda.
Na matawi yenu yapo sehemu gani sehemu gani?
Sisi tuko Nyerere Road karibu na Sido. Tuko Nyerere Road tunatazamana na Sido.
Na mikoani?
Mikoani tuna supply, tunapeleka, kwa hiyo tuna wateja wengi wa nje na wa ndani.
Na kwa upande wa mitandao ya kijamii, labda kwa walioko mbali, unapatikana vipi?
Ndugu mwandishi wa habari, kwa upande wa mitandao ya kijamii tunapatikana kwa Facebook OMAR Packaging, na kwa Instagram vile vile tunapatikana OMAR Packaging Industries Limited kwenye account yetu pale. Unaweza mkatu search kwa hapo mkatuuliza maswali yoyote, na kuna baadhi ya post ambazo tumezipost vile vile za kuhusiana na bidhaa zetu ambazo tunazo offer, bidhaa mbalimbali. Mnaweza kututembelea vile vile kwenye Instagram kwa jina la OMAR Packaging Industries Limited.
Tumeona wafanyabiashara wengi wanapenda kufanya biashara lakini zinakuwa hazipo kwenye ubora. Kwa hivyo sema ubora ni kuwa na ile package, mtu akishaona ile nembo pia anakuwa anavutiwa zaidi. Mnawashawishi vipi wafanyabiashara ili waweke packages?
Unajua biashara yoyote ili iwe 100% sokoni inahitaji package. Unajua ukiingiza bidhaa yoyote sokoni bila kuwa na kifungasho kizuri hakiwezi kufanya vizuri. Hakiwezi kuwa na mileage kubwa kuliko utakapofunga kwenye package nzuri. So mimi nawahasa na washauri wafanyabiashara, wajasiriamali waweze kuja kututembelea OMAR Packaging. Sio lazima waje kununua, maanake kuna ile maneno au mentality kwamba OMAR Packaging wanafanya viwanda vikubwa, lakini sisi hatuja base, tuna base kwenye viwanda vikubwa na hata viwanda vidogo ambavyo vinavyoanza. Kwa mfano naweza nikakuonyesha mfano. Kwa mfano hii product ni ya kahawa. Huyu Vema sidhani kama ni maarufu sana hapa, lakini ameanza kuja kwetu, alikuwa na uwezo wa kuchukua kiwango cha kilo 300 miezi 6 nyuma. Sasa hivi ana uwezo wa kuchukua mpaka tani 1. Sasa tumemsaidia kuimprove biashara yake na tumedevelop kwenye kifungasho, kwa sababu kifungasho kina muonekano mzuri. Mwanzo alikuwa anapaki kwenye mifuko ambayo ni plain. Sasa kidogo soko lake alikuwa kubwa. Sasa hivi amekuwa na uwezo wa kupaki kwenye kifungasho chenye mvuto kama hivi. So kimesaidia mileage, kimesaidia kwenye soko lake. Mpaka sasa hivi anaweza kuchukua tani 1. So tumesaidia kwa kiwango kikubwa.
Ni makampuni gani ambayo ni makubwa ambayo kibiashara yapo vizuri ambayo mmeshawasaidia? Tumeona kama World Beauty hapa na tumeona pia kuna nini pale. Ni makampuni gani mengine ambayo ni makubwa ambayo mmeshawasaidia kufanya biashara yao imekuwa nzuri?
Okay. Kutokana na sababu za kiusalama, kutokana na sababu za privacy za kampuni, I mean, sera za kampuni tofauti tofauti, walikuwa hawapendi tuzitaje kampuni ambazo tumezisaidia, lakini ni kampuni nyingi, kampuni nyingi sana za kuanzia za chakula, kuanzia za bidhaa tofauti nyingi sana tumezisaidia kuzitoa from one step to another.
Malizie.
Mesha.
Hapa ndo kama mnavyoona tupo Sabasaba na hii ni Omar Packaging. Ni baadhi ya package kama unaziona hizi hapa tofauti tofauti ambazo wanazifanya hapa, kama hii hapo tumeona ya kahawa, cashew nuts hapa ya korosho, na baadhi zingine kama Bagamoyo Sugar, Mo Extra, kuna Dofi, kwenye Juu Fresh, zipo nyingi. Na yupo na blaza hapa, ni cashier sijui hapa. Unaweza kutuambia the way wateja wanavyokuja, wanavyoelezea biashara zao na kwa kufanya biashara zao pia zinakuwa kubwa, chochote kile ambacho unaweza kukiongea.
Ya, napenda kusema kwamba hii ni moja pia division za Said Salim Bakhresa, kwamba nao tunadili na vifungashio. Vifungashio hivi vya aina ya sulfate. Hivi ni vifungashio vizuri sana kwa kupeki nafaka mbalimbali. Ambavyo ndio hivi. Kwa hiyo tunaanzia kutengeneza kilo 5 mpaka kilo ujazo wa kilo 100. Kwa hiyo na tunatengeneza katika ubora wa hali ya juu zaidi, kwa sababu tuna mashine za kisasa, tuko tumeadvance kwenye technology. Kwa hiyo vifungashio vyetu ni vibora na hatuna cha kusema. Tunawakaribisha tu wateja ili waweze kuja na wajionee wenyewe ubora wetu wa package zetu ziko namna gani. Karibuni sana.
Kauli mbiu kabisa ya Omar Packaging inasemaje? Kauli mbiu yenu inasemaje?
OMAR Packaging, we are your flexible packaging partner. OMAR Packaging, you are flexible packaging partner.
Available in Tanzania.
Yeah, and we are not compromised on the quality.
Thank you.
Thank you very much.